Tuna akiba ya chakula mahindi tani 10,400. Haya yameshakaa miaka mitatu. Kwa hiyo haya sasa yatauzwa na bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko itachukua kwa bei ya chini, waende wakauza watengeneze faida. Ile NFRA waingie sokoni mara moja kurudisha chakula kama hiki. Kazi ya NFRA ni kuweka akiba ya chakula ili kukitokea changamoto ya njaa tuweze kukitoa kile chakula kwa wananchi. Sasa Mungu ametusaidia, hali ya hewa imekuwa nzuri, wameweka akiba hiyo, hatujapata changamoto, miaka mitatu inatosha. Mahindi yote yatauzwa kwa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko ambayo kazi yake inatengeneza faida, japokuwa lazima itoe huduma kwa umma vile vile. Kwa hiyo yeye amesema tayari yuko tayari kuyachukua, atayachukua, atakubaliana bei, bei itakuwa chini, halafu NFRA watakachopata, fedha watakazopata, tunaongezea fedha nyingine kutoka hazina, waingie sokoni mara moja kurudisha akiba hii hapa tuliyoiona hapa, na ndio taratibu ambao tutakaotumia. Na bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko wakishachukua shehena hii, kwa sababu atapata faida kubwa, kwa sababu atachukua kwa bei ndogo, wakakimbiza kwenye soko huko kaskazini, mpakani, nje ya nchi, warudi na hiyo faida sasa, waende Nkasi, waende huko Songea, waende huko haraka sana kwenda kuchukua chakula zaidi. Kwa hiyo wenyewe hawataki kutengeneza faida kubwa kama sekta binafsi, lakini hawataki kufanya kazi kwa hasara. Kwa hiyo akishachukua hiyo akienda kuuza atakwenda. Na kama kuna mfanyabiashara ambaye anataka kuchukua kwa bei hapa, awahi kuchukua mahindi haya kwa bei iliyoko sokoni sasa hivi, aondoke na nyie mnaweza mkachukua kwa upendeleo. Ili mkimbize haraka yaondoke na hao waende wakauze. Kwa hilo moja mmeliona. La pili, mmeona tuna akiba ya mpunga. Kwa nchi yetu kama tunavyosema siku zote, sasa hivi tumekuwa na ziada ya chakula. Ile akiba ya mpunga pale na yenyewe lazima tuitafutie soko, ukobolewe, uuzwe. Kwa hiyo bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, kazi kubwa walionayo sasa hivi ni kuanza kubrandi mchele wetu. Kubrandi ule mchele wenye unaonukia vizuri, mchele wetu ambao ni mtamu, uuzwe supermarket katika nchi zote za Afrika Mashariki and beyond. Najua kuna mazungumzo na Zimbabwe. Nilishasema naibu waziri, hali hii ya afya ikitulia kidogo, aende na wafanyabiashara DRC na Zimbabwe. DRC kwa ajili ya mchele na mahindi, na Zimbabwe kwa ajili ya mchele kwa sababu sasa hivi wamevuna mahindi vizuri. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya taasisi hii kuiona sasa hivi tutanguliza kwenye kuongeza thamani kwenye bidhaa zetu za chakula, mazao ya chakula na kuyauza. Nimeenda mpaka Morocco, wanatamani kuja kuchukua mchele hapa, na kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kulifuatilia soko hilo tuhakikishe kwamba wakulima hawana shida ya chakula. Swala la tatu ambalo tumeliona ni ujenzi huu wa vihenge. Huu umechukua muda mrefu. Huu umejengwa kwa mkopo kutoka serikali ya Poland, mkopo wa bei nafuu ambao masharti yake lazima mkandarasi atoke Poland. Hasa huyu mkandarasi ametuyumbisha yumbisha. Naamini kwa mahusiano mazuri tulionayo na Poland, naamini na mazungumzo ambayo yameshafanyika Wizara ya Mambo ya Nje pamoja na Wizara ya Fedha pamoja na ubalozi wa Poland kwamba mkandarasi atakuja amalizie kazi, kwa sababu itatupa shida sana kufanya kazi na hao wenzetu kama ushachukua fedha unaanza kufanya kazi afu unaiacha hivi. Hatutokubali mkandarasi wa ndani ya nchi na nje ya nchi, na tutawatangaza kama wanakuja kufanya mchezo hapa, washachukua hela kiasi wanakimbia. Mkopo tumechukua na ni Watanzania watalipa huo mkopo. Kwa hiyo mkandarasi wa Poland ana wajibu wa kumaliza ujenzi huu, hivi vihenge vianze kufanya kazi. Lakini mazungumzo yameshafanyika chini ya uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango na chini ya uongozi wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na wizara yetu imeshiriki na ubalozi wa Poland umeshiriki na uongozi, alikuja naibu waziri kutoka Poland hapa. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutamalizia kazi, tusonge mbele. Itatuongezea uwezo wa kuhifadhi chakula, lakini tutakuwa tunahifadhi hapa, lazima tunahifadhi kama akiba ya chakula ya nchi yetu. Tukipata matatizo tuwe na akiba ya chakula cha kutosha, lakini vile vile ni fursa yetu sisi kustabilize bei. Kama nilivyosema, NFRA wanaweka akiba, lakini huyu bwana na bodi yake akiba ikishakaa kwa muda tunaona hatuna ni kuchukua haraka, kuongeza thamani, kuchakata na kuuza nje ya nchi.